Oh yeah, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini leo katika kuanza tunaenda kumulika usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, dakika za jioni, dakika ambazo mtoto atumwe jikoni wala kutumwa chooni kwenda kusafisha choo. Simba yajiondoa kwa Mpanzu, kipa Eloya kutua. Unaambiwa kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi imejiondoa kwenye dili la kutaka kumsajili winga wa AS Vita Club Elie Mpanzu kwa kile kilichokibaini kuwepo kwa udanganyifu mwingi, huku mchezaji huyo sasa akijiandaa kutimkia nchini Ubelgiji kwenye klabu ya KRC Genk inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Viongozi kutoka ndani ya klabu hiyo zinasema viongozi wa Simba wameamua kukata mawasiliano baada ya kuwepo kwa watu wengi wanaojiita kama mawakala mchezaji huyo, kitu ambacho kimesababisha kuchelewa kumsajili na kujiunga na wenzake kambini kuelekea nchini Misri, na ambapo tayari kikosi cha Simba kimeshaweza kuwasili nchini Tanzania. Viongozi wa Simba wamefanya kila jitihada, dili lilikuwa limalizike zamani sana. Kama utakumbuka, awali walipeleka dola shilingi 200,000 za Kimarekani, lakini klabu yake ilikataa kata kata na ikahitaji dola 200,000 na shilingi 50,000. Viongozi hawakuendelea na dili hilo, lakini baada ya kuondoka kwa Kibu Dennis Mdenguaji walirejea tena kwa kasi ambao walihitaji mara ya pili, lakini bado kumekuwa na mchanganyiko. Klabu inahitaji pesa, klabu yake ambayo alianzia kuchezea soka nayo wanahitaji pesa pia. Kuna mameneja kadha kadha ambao baada ya kuona dili hilo nao wamejitokeza. Sasa viongozi wameamua kuwakatia simu wote. Ukweli ni kwamba usajili wa Mpanzu una uongo mwingi, msimamizi halali wa Mpanzu hajulikani, hicho wamekwepa matatizo, alisema chanzo hicho. Chanzo hicho kilisema huenda Simba wakaingia tena sokoni kusaka winga wa kulia kuziba nafasi ya Kibu ambaye ametoroka nchini kuelekea Norway, huku swala lake likionekana haliwezi kumalizika hivi karibuni, kwani kama si kumuuza bei inayotaka klabu hiyo, basi kutoa adhabu kwa mchezaji huyo na kuishtaki klabu iliyomrubuni. Hata hivyo, habari zinasema tayari Mpanzu alishakubali kujiunga na Simba aliyetarajiwa kulipa shilingi milioni 26 za Kitanzania kama ada ya usajili na shilingi milioni 223 za Kitanzania kama usajili wake. Kutokana na hilo, mchezaji huyo anatarajiwa kutimkia KRC Genk ya Ubelgiji baada ya dili hilo kushindikana. Wakati hayo yakiendelea, golikipa mpya wa timu ya hiyo Moses Papian Kamera anatajwa kutua nchini jana, yani leo, kwa ajili ya kusaini mkataba wa kujiunga na timu ya Wekundu wa Msimbazi. Picha zilizoletwa jana na vyombo vya habari na mitandao Guinea zilimuonyesha akiwa na mabegi katika uwanja wa ndege nchini humo akisafiri kuja nchini Tanzania. Kipa huyu wa timu ya taifa Guinea anatokea klabu ya Loya FC nchini humo na anakwenda kuchukua nafasi ya Yuble Kelly ambaye taarifa zinaeleza aliumia akiwa kwenye maandalizi ya msimu mpya nchini Misri. Pamoja na haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja.